TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
Kutokana na gisi tulivyoshiriki kwenye kujaji musabaka uliopita au musimu uliopita katika huyu musabaka, kwa kweli mistawa ya wanafunzi 20 ambao waliopita katika michuano ya mwanzo, wale 20 ambao walishiriki fainali, mistawa yao ilikuwa iko juu sana kabisa. Walikuwa uko juu na walijiandaa kiukweli, uhakika wa kujiandaa, na walikuja kwa nia kweli ya kupambana. Kila mtu alipambana ili aweze kuchukua nafasi ya mbele zaidi kadiri na uwezo. Na sisi kama majaji tulipata usumbufu uliokuwa mkubwa sana katika kusajili pointi zao, kwa sababu walishindana ni daraja zilizokuwa ndogo ndogo, nakutana 95 kwa nusu, kisha 95, 94, kuna wengine wanazidiana nusu nusu na kadhalika na hivyo. Kwa kweli walikuwa katika hali ya maandalizi yaliyokuwa makubwa sana, lakini vile vile kuna mulahadhat ambazo zipo ambazo inabidi walimu wazidi kuzifanyia nguvu zaidi sana, kwa sababu musabaka unaangalia katika kuwajaji watu nguvu katika pande tatu muhimu. Pande ya kwanza, nguvu ya kichwa kuhifadhi, yani kuwa na uwezo wa kusoma bila kukosolewa. Huu ni upande uliokuwa mkubwa sana na unachukua pointi nyingi, takriban 60 kwa 100 unachukua, yani nguvu ya kuhifadhi, yani kuwa na uwezo wa kusoma bila kukosolewa. Na kadiri unavyozinduliwa au kakosolewa, hizi 60 kwa 100 zinashuka. Naam. Kisha upande wa pili ni upande wa tajwidi, yani kusema hukumu ambazo zinasomeshwa kwenye vitabu, namna ya kuisoma Qur'ani, kukokota madda, kukaza, kuthibitisha ghunna, herufu kuzitoa vizuri, yani masala yanasoma kwenye vitabu. Alafu upande wa tatu, namna unavyosoma, unaishia wapi na unaanza aje, kwa sababu hili jambo linaathiri katika maana. Bimaana anapotusomea mtu Qur'ani tukufu, tunasikiliza ile maana ambayo anaisoma. Anaposimama kwenye maana ya Allah imekamilika au imesikilika vizuri kutokana na yale wanazuoni waliandika katika shuruti zao katika vitabu, tunasema hapa amepatia. Lakini anaposimama vibaya kwenye maana ya Allah ikukamilika, au wakati fulani maana inabadilika kwa sababu ya kusimama kwake vibaya, ili linakuwa ni tatizo pia linamuondoa pointi. Yani hivyo ndio vipengele vitatu vikubwa. Alafu kuna kipengele cha sauti. Tabani hichi ni kipaji Allah amempa anayemtaka katika waja wake, kinaathiri kwa pasenti zilizokuwa ndogo, yani daraja 5.5. Wanafunzi kwa kweli walikuwa wamejiandaa, lakini inabidi walimu wazidi kufanya nguvu zaidi sana katika hivi vipengele viwili kama gisi walivyofanya nguvu katika kipengele cha mwanzo. Yani tuliona kipengele cha mwanzo cha nguvu ya kuhifadhi kilikuwa ni kizuri sana, yani kugongewa na kukumbushwa hakukuwa sana, na ndio maana wengi sana, wengi katika wale walioshiriki kwamba pointi 60 za kuhifadhi walikuwa wako vizuri, yani utaona mtu 60 mpaka 50, 50 na kidogo, wengi walikuwa wako vizuri sana, ilikuwa ni kitu cha kufurahisha. Na hata baadhi ya walioshiriki walikuwa nadhani bwana fulani anapaswa kutoka wa kwanza, fulani anapaswa kutoka wa kwanza, kwa sababu ya kufuatilia hichi kipengele cha nguvu ya kuhifadhi. Kumbe wakasahau kwamba kuna kipengele kingine ambacho ni tajwidi na kuanza na kusimama. Kwa hiyo inabidi waalimu hivi, tunaomba waalimu wote wa halaqat za Qur'ani, ndugu zangu wote wanaofanya hii shughuli iliyokuwa kubwa, Allah awazidishe nguvu na awape taufiki zaidi sana. Kuna haja ya kufanya mabadiliko yaliyokuwa makubwa ya kuzidi kuwatengeneza vijana wetu kwenye hukumu za tajwid, waziheshimu hukumu za tajwid wanaposoma na wajue namna ya kuanza na namna ya kusimama. Na ikiwezekana kama mwalimu akiwa anaona kwamba yeye labda mustawa wake wa elimu haumsaidii kuwapa wanafunzi kila kile kilichopokelewa katika haya, hamna tatizo akimchukua mwanafunzi wake akamtuma fasi nyingine kwenye wanaweza wakamtengeneza hivyo wakanini, yani hamna tatizo. Yani mwalimu akimchukua mwanafunzi wake mwenye amehifadhi Qur'ani nzima kwenye mikono yake, kaambia bwana nenda kwa fulani aweze kusaidia kunako hili na lile, ili linakuwa ni jambo lizuri kumpa mwanafunzi haki yake ili aweze kuwa vizuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie musabaka na ingine katika misabaka, yani iwe ni kipimo daima cha kuona mistawa ya vijana wetu inapokwenda na inavyozidi kuboreka na kuwa vizuri. Naam.
Allah wafikishe. Mustawa kwa uchache, yani ilikuwa ni mzuri, ni mizuri sana, lakini sana kwenye nguvu ya kuhifadhi. Naam, pia katika tajwidi na kuanza na kusimama mustawa ulikuwa ni mzuri, lakini tunahitaji tena tuboreshe zaidi na zaidi sana, kwa sababu hatujakamilika sawasawa ipasavyo. Naam, Allah tuwafikishe kunako hilo.
Naam, shukrani sana Sheikh wetu. Kama jaji ambao uliweza kushiriki katika msimu uliopita, katika mambo mawili nimeweza kuyasikia uliweza kuyazungumzia ni hamasa sana sana kwa walimu wetu ambao wanaoweza kuhifadhisha vijana waweze kuchukua tena nyingine hatua kwenye tajwid. Bi maana msimu uliokwisha vijana walionekana kwamba wamehifadhi sana, na katika hicho kipengele alhamdulillah walikuwa wako vizuri, japokuwa kwenye tajwid wakuwa vibaya, ila na umehamasisha tena warudishe tena juhudi, na kama mwalimu unakuwa huwezi kumuhifadhisha vizuri huyo kijana, kumpatia hukumu zote za Qur'ani, basi uweze kuomba usaidizi, kwa maana Qur'ani inakuwa ikuteremka kwako, si ndio hivyo Sheikh? Hivyo basi inshallah, huu ni usia Sheikh wetu Sheikh Majaliwa Uthman aliweza kutoa kwa walimu wote ambao wanaosimamia vijana wanaohifadhi Qur'ani waweze kuongeza juhudi na bidii ya kuweza kuwasimamia vijana vizuri vizuri kunako msimu huu, lile kosa ambalo limekuwa katika msimu uliopita lisiwezi kujirudia. Hivyo basi nitoe shukurani kwa mashekhe zangu. Ilikuwa ni mtangazaji wenu Babu Ali kutoka katika Zalzala TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.